Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
The patterns of Jacob's blessings. Praise be to God. So baraka za Yakobo zina utaratibu fulani. Kwa nini tunazungumzianga Yakobo? Yakobo ndiye anawakilisha picha ya kanisa. Yakobo ndiye anawakilisha picha ya church. Yeye ndiye amezaa makabila 12. Ndio naona Yesu alipokuja akateua mitume 12. Kwa hivyo Yakobo ndiye picha na sura ya kanisa. Bwana apewe sifa. So baraka za Yakobo, kitu ya kwanza ni baraka za kinabii. They are prophetic blessings. Jacob's blessings are prophetic. Jacob's blessings are prophetic. This means they are Divinely given. They are divinely given because prophetic, it is not natural, it is supernatural. They are prophetic. In the book of Genesis 25, the Bible says, but the children struggled together within her, and she said, if all is well, why am I like this? So she went to inquire of the Lord, and the Lord said to her, two nations are in your womb, two people shall be separated from your body. One people shall be stronger than the other, and the other shall serve the younger. They are prophetic. Even before he was born, they had been declared. And for people to serve you, you must be stronger than them. For people to serve you, you must be mightier than them. For people to serve you, you must be better than them. You must be advanced than them. So they are prophetic blessings. Remember, before he was born, his position had been declared and secured that he shall be greater than his elder brother. He shall be stronger than his elder brother. He shall be mightier than his elder brother. So they are prophetic. Verse 26, the Bible says, afterward his brother came out, and his hand took hold of Esau's heel. So his name was called Jacob. And Isaac was 60 years old when she bore them. Because it is a prophetic blessing, says that Esau has to come first, but he will not be free. He will be seized at his heel, meaning he will be under the control of someone else. He will be seized on his heel, so that the word will come to pass that, you know, Esau, you have come first, but you will be under the control. And sometimes to control, it can mean to manipulate, to dictate things on how they should flow. Praise be to God. So they are prophetic blessing, and they were secured for him even before he was born. It is only that we are born of parents that never understood to prepare ground for their children. Na ndio unaona kuna vita mingi lazima tuipigane. Tumezaliwa na watu ambao hawakusikiza Mungu, hawakuwa wanasikiza Mungu. Hata kama Mungu alisema wewe ndio utakuwa mtu mkubwa, because vitu zisipotangazwa, kanuni moja ya ulimwengu wa kiroho lazima kupitishwe, declaration lazima ifanyike kwamba huyu mtu atakuwa mtu ina fulani, ili space ya anga imufungukie. Kila mtu ana anga zake, imufungukie. Alafu lazima kutangazwe ni nini ambayo ita happen kwa maisha ya huyu mtu. Huyu mtu atakuwa hii na hizi ndizo vitu zitakazo happen. Lazima kutangazwe tena ili spiritual realm ifunguke at the command of the word na ianze kucooperate na divine order. So vitu za kiroho lazima kwanza zitangazwe katika mwili ndio zipate njia. Ndio maana haijalishi una nguvu namna gani, ukiendelea kukiri siwezi, sijiwezi, nothing will happen. Praise be to God. So lazima zitangazwe. Hivyo basi ilibidi Mungu aongee naye Rebeka asikie kwamba huyu mtoto atakayezaliwa nyuma ndiye atakayekuwa na nguvu kuliko yule wa kwanza. Praise be to God. And that is how exactly it happened. So now the first thing, Jacob's blessings, they are prophetic. Kuna watu zile vitu wamebeba huwezi ukawanyang'anya, because si vitu wamepata na ujanja, ni vitu zimekuja kinabii, ni vitu source yake ni Mungu. Praise be to God. Source yake ni Mungu. Kwa hivyo hata ukiona kama huyu mtu ameisha leo, hajaisha, atazalisha vitu zingine because source haijakauka. Praise be to God.
So unapata kwamba kwa sababu ya parental foundations, there are people who were born to become great and mighty, but because your parents could not hear what God says of you, they could not establish it. Before Jesus was born, Mary knew, Joseph knew. Before Samson was born, Manoah knew, his wife knew. Before John the Baptist was born, Zechariah knew, Elizabeth knew, because these were spiritual parents. They knew. Before Isaac was born, Abraham knew, Sarah knew. Before Jacob, Esau were born, Rebecca knew. So these people, because of spiritual attachment, they knew what they are producing. It is not just children. They are destiny impactors in this life. Praise be to God. And that's why it is important before you give birth, you pray for what you want. You pray. Na usikize Mungu. Praise be to God. It will make it easy for you. Kuna watu wengi wameraruliwa na simba, maroho ya giza, wakitafuta barabara ya maisha kwa sababu hawakupata mtu kuwaambia nyinyi ni watu wa aina hii, kwamba msichana wewe, Mungu alisema kabla hujazaliwa, nabii alikuwa amesema kabla hujazaliwa wewe utakuwa mtu wa biashara. Sasa unapata ameenda kusomesha, na akienda kule anakosana na watoto, haelewi kitu, anavutwa kazi, maana amesha tayari poteza njia ya hatima. Praise be to God. Kwa hivyo ukiwa mzazi na huo unaweza kusikia Mungu, unasecure mapema hatima ya watoto wao. Kazi ya wazazi ni kudirect, iwe ni mzazi wa kiroho, iwe ni mzazi wa kiasili, ni kudirect barabara za watoto. Haleluya. Na kwa sababu Isaka hakusikia vile Mungu ameambia Rebeka, kwa hivyo Isaac hakuwa sensitive. Alisema siku zimefika, wacha nibariki Esau. Naye Rebeka akajua kama siku imefika, mimi ndio najua vile Mungu alisema. Kabla hajazaliwa mimi ndio najua. Kwa hivyo what I will do, nitasongeza na ni position Yakobo ili makosa isiingie. Error inaweza ingia. Kwamba unajua kama sio Rebeka kusikia, Isaka ameamua kuachilia ile package amebeba. Kama hangesikia, basi Isaka angebless the wrong person. Now what will happen, it is that what God said of Jacob will be frustrated, because blessings zitakuwa zimepitanishwa. Sio Mungu aliambia Yakobo apee Efraim baraka za Manase, sio Mungu, ni Yakobo alifanya kimakusudi. Alipoulizwa akasema ninajua vile nafanya. So akaembarrass hatima ya Manase because ya makusudi. Na Manase akasuffer mpaka leo. Akaambiwa na Yusufu, what you are doing is not right. Akasema, yes, I know it is not right, but I know what I'm doing. You can imagine what you are doing, because Joseph was a spiritual son. He was a prophet. Akasema, Father, what you are doing is not right. Yes, I know, but I will also speak something about Manasseh. Leave me. Imagine. So Rebecca asingesikia, akaposition Yakobo, basi Jacob angesmiss. Praise be to God. Ama Esau angeenda afaulu haraka arudi saa hiyo kabla hajafanya ukarabati. Because blessings can be manipulated. They are prophetic blessings. But one thing that God does with the prophetic destinies, He will ensure that these destiny carriers, because destinies are carried by people, are carried by people. So these people carry this destiny, God will arrange them strategically, waiting upon that hour to receive, so that you will not miss. Because when you miss, it is God who will be frustrated. Praise be to God. They are prophetic blessings. That is why each and every child of God has to seek and fight to secure his prophetic voice katika maisha yake. Hallelujah. Kila mtu anastahili kukabiliana na mazingira sana sana ya kiroho, ya kiroho.
Secure blessing yake. Ndio unaona Esau alipoambiwa nimepeana, alianza kulia because alijua kama roho ya huyu mzee haitafunguka inipee vitu, I will live to suffer. Na ile kitu alipewa ni hii, akaambiwa what is there you will fight until you get tired to break the yoke of your brother. You have a chance to succeed, but it will cost you battle. It will cost you battle. Na kitu ingine ni kwamba Esau hakujua ni haki ya Yakobo kuchukua hizi vitu, kwa sababu Esau alikuwa ameshampea kitabu. Alipokuja anahisi njaa, compromise. Alipokuwa anaishi njaa, na njaa si kitu ya kila siku. Akaambia ndugu yake, nipee hii uji nikunywe. Naye Yakobo akamwambia hapana, haiwezi kupeanwa hivyo, na sio yake, sio yake. Hii uji ni ya nyumba ya Yakobo, ya Isaka. Na Yakobo si baba, Yakobo sio mama, lakini Yakobo alikuwa na akili mingi. Akamwambia siwezi kukupia hivyo. Akamuuliza, na wako wawili, akamuuliza sasa kwa terms nini? Akamwambia wewe nipee urithi wa uzaliwa wa kwanza na mimi nikupee uji. Akasema hiyo ni nini sasa? Hiyo ni nini na ninaishi njaa? Si uchukue, nimekupea. Na ni maneno alitamka, nimekupea hiyo urithi, hakuna kitu. Akasema oh, basi kunywa uji, kunywa uji. Kumbe hakujua dakika moja imemkosti maisha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Yakobo hata akichukua maana kuna vitu mbili ambazo alipoteza. Alimwambia mara ya kwanza ulinipora urithi wa uzaliwa wa kwanza, mara ya pili umenipora baraka. Because zote zinaendanisha pamoja. Ni nini Isaka alifanya? Alifanya kuposition Yakobo juu, alimposition. Akamwambia mara ya kwanza ulinidanganya ukachukua birthright. Saa hii umefuata tena umechukua baraka zangu. Sasa mimi nitakuwa mtu aina gani? Sina uzaliwa wa kwanza na sina baraka. Nitaishi namna gani? Lakini baba amemwambia it will cost you battle because of your mistake. One, you were ignorant of your position in the family. Uka release your position as a leader kwa sababu ya uji. Vitu ambazo ni tudogo. Kama kuna mtu ambaye ni rahisi sana kuwa compromise, ni mtu mwenye ako na njaa. Hebu nikuulize swali moja. Ni siku ngapi kutoka uzaliwa umeona gavana akikuja kukutembelea kwa nyumba yako? Ni siku ngapi umeona MCA akikuja kukutafuta kwako? Lakini kila siku kuna mtu anatafuta gavana, kuna mtu anatafuta MCA. Na wengine wanamwambia maneno mengi ambayo haiko. Shida ni nini? Ni tumbo. Na kuwa na njaa imaanisha kula peke yake. Kuna njaa ya kazi, kuna njaa ya pesa, kuna njaa niko na kesi mahali. Hizo ni njaa zinazosababisha mtu apoteze vitu zake. Praise be to God. So hakuna wakati sensitive kwako kama mtu, because a spiritual person must be always sensitive. Must be always sensitive, because there is a decision you can make today that will tamper with your life progress under the sun. Just a slight mistake and there is no reversal. There was no reverse. Akamwambia tayari nimeshapeana, nothing I can do. Nothing I can do. Na mbona wameniambia ni Esau? Mbona wameniambia? Even if it was by mistake, it has happened. Because there are things you cannot reverse, and especially when it comes to covenant and prophetic. Praise be to God. So they are prophetic. Number two, Jacob's blessings, they are fatherly. They are fatherly. They are fatherly. Now, kuna aina ya baraka ambayo you get it by fight. Na kuna aina ya baraka you get it by relationship. You get it by relationship. Kuna blessings you attract and there are blessings you fight for. Na ziko hivyo. Na zote ni baraka. Unasikia Daudi akisema kwamba mji ule wa Gibeon niliutoa kwa upanga, sikupewa na mtu, niliutoa kwa upanga, ndio maana ninamiliki.
That city. Unaona kwa Bible, the city of David, mahali ambako wafalme walikuwa wanazikwa. Alisema niliutwaa kwa upanga. Si inheritance nilipewa. I fought to get it. Na kuna zingine ni kwa sababu ya uhusiano na wazazi. Bwana apewe sifa. Wazazi wa rohoni na wazazi wa mwilini. Kwa hivyo they are fatherly blessings. Genesis 27:25 through 28. The Bible says, he said, this is Isaac, bring it near to me and I will eat of my son's game, so that my soul may bless you. May bless you. One blessing is more than a billion deposited into your account. A billion shilling cannot produce blessings, but a blessing can produce a trillion shillings. So akamwambia, bring it so that my soul. That's why nimesema relationship. Kwa nini maandiko nasema kwamba muwe careful sana na vile mnaishi na wale wamewasimamia rohoni. Mmake sure roho zao hazijakwazika. The Bible says that. Tuwe careful, praise be to God. Nasema kwamba ili nafsi yangu ikubariki. Kwa hivyo maandiko nasema, so he brought him wine and he drank, which stands for spirit, and bread for life. Then his father Isaac said to him, come near now and kiss me, my son. And he came near and kissed him. And he smelled the smell of his clothing and blessed him and said, surely the smell of my son is like the smell of a field which the Lord has blessed. This means anywhere Jacob treads, success must answer. Because there are places that God has blessed. There are places. I told you last Sunday that there are blessed persons and there are blessed places. Hizi ni vitu mbili tofauti. There are blessed persons and there are blessed places. Pia there are cursed persons and there are cursed places. But I'm talking about Jacob's patterns of blessings. Therefore, may God give you of the dew of heaven. This means may God always refresh. May God always release fresh capacity from above of the fatness of the earth and plenty of grain and wine. Let peoples serve you. These are blessings. And nations bow down to you. Be master over your brethren, and let your mother's sons bow down to you. Cursed be everyone who curses you, and blessed be those who bless you. There are people, as soon as you rise against them, heaven will be deployed to bring you down without mercy. Because it is a covenant, fatherly prophetic blessing. And again you see, it is only about Jacob. God is repeating what he said of Abraham. Genesis chapter 12, verse 1 through 3. Kile Mungu aliambia Ibrahimu ndio sasa kimethibitishwa kwa Yakobo. Kwa hivyo, kwa maana Isaka alikuwa nabii. Isaac was a prophet. Abraham was a prophet. Watu wengi hawajui hiyo. Ndio naona Mungu akiambia Farao, yule mke umechukua ni mke wa nabii. Abraham was a prophet. Mungu anaambia Abimelech, yule mke umechukua Rebeka, mke wa Isaka, ni mke wa nabii. So Jacob was a seed of prophets. In him was a prophetic destiny. Ndio nilianza kusema his blessings. One of the patterns of his blessing is that they were prophetic. And when there is a prophetic pattern of blessing upon your life, Wherever you are, people are compelled and supernaturally controlled to favor you. Because God will use people to advance what he has said of your life. Praise be to God. So it's a fatherly blessing, and he attracted it by fatherly relationship. There are blessings you take by sword, by battle, and there are blessings you attract. Abraham amekaa bila mtoto miaka mingi. Wakati malaika wamepita pale, akawatengenezea chakula, akasema kuchinjwe ile kondoo ule fresh, mwenye hata mifupa yake haina changamoto. Unajua kuna nyama unaweza pea mtu iwe ni kama umemhukumu. Kama umemhukumu. Mbuzi ya miaka 40 unachinjia mgeni. Ni kama ulikuwa unauliza nani atatuondolea hii mzigo? Akachinja ile nzuri. Maandiko yanasema walipokuwa wanaendelea kukula. And that's why ukikaribisha mtumishi wa Mungu katika maisha yako, kuna watu wataongea kwa sababu wameshiba, lakini kuna mtu ataongea kwa sababu amesikia. Walipokuwa wanaendelea kukula, wakasema kabla hatujamaliza hiyo sahani, yuko wapi mke wako? In the process of eating, akasema wakati mwingine tukikuja, wakati mwingine, because walisema this man deserves to be blessed, deserves to be blessed. He has attracted blessing by how he has treated us. Na akasema ile mambo Mungu alikuwa anasema kuhusu tutapata mtoto, tunataka tuiconfirm sahi, because Mungu hawezi kujiconfuse. Jana alisema utakuwa tajiri, alafu kesho aseme utakuwa maskini. Haiwezekani. Lazima undili na moja, na sana sana ile wrong. Mungu hushusha watu tu kwa sababu moja ya kiburi. It is in the Bible. Second Chronicles 26. Hiyo ndio shida tu. Lakini kama hiyo haiko, haufai kushuka. Praise be to God. So they are attracted. Kuna watu wengi, they are not born prophetically to become great, but how they relate with their fathers in faith, biological fathers, because hao ndio wale watu wanaweza kubariki maisha yako, watu wawili tu. Hallelujah. Hao ndio wale watu tu wana determine outcome ya maisha yako. They are prophetic. Hallelujah. And they are fatherly. So akazitamka, akazipeana na akatangaza vitu mingi sana. Praise be to God. Ninajaribu kukusaidia ujue ni nini ambayo you are entitled for katika hii kingdom. Because kuna watu wanafikiria kwamba tukifanya kazi na bidii sana ndio tutapata pesa. Kitu ya kwanza, kazi ya neema ni kusababisha ufanikiwe wewe ambao umeokoka, unapotumia the little strength possible comparing with others. Kumaanisha kile watu hupata na 10 years, you can get it within a month because you are different. Na kazi ya anointing ni kubreak resistance forces ambazo limit wale watu wengine. Ndio nikakwambia kuna utofauti wa kubeba neema na upako. Watu wengi kanisani wanabeba neema because of salvation, but they don't carry anointing. That's why they will suffer like any other person. Because kazi ya anointing ni mahali una face itengeneze njia, hata kama ni mtu itaondoa, ni vitu itaondoa ili upite. Hallelujah. Number 3, I've said the second pattern of Jacob's blessings, they are fatherly. The third pattern is that they are actualized sacrificially. Genesis 27:15 through 18. They are actualized sacrificially. Ni vitu alitaka kutoa kutoka kwa baba yake. Nataka uelewe hapa, familia ya Ibrahimu ni familia ya ibada. Kuna vitu walikuwa wanafanya kwa Mungu na hizo ni tofauti Na zile Yakobo anafanya kwa baba yake. Remember, huyu ni baba yake amemzaa. Kwa hivyo angekuwa na utoto kama watu wale wengine, angesema ni automatic, lazima, lazima mzee ataongea kitu. Mzee hawezi kuenda hivyo. Naye Isaka anajua, sitaki kuongea kama mzazi katika mwili, nataka niongee kama mzazi aliye katika mamlaka ya kuhani. Zile vitu nataka kukupea si za kushiba tu, ni vitu ambazo hautaweza kuzimaliza. Akamwambia, now it will cost you. It will cost you. They are sacrificial blessings. Another pattern is a pattern of sacrifice. Do you know there are people who takes it as if it is obvious? Just because I'm a member of this church, I will be blessed like others. It is not true. There is what people do to be blessed, and there is what people do not to be blessed. Praise be to God. So he says, verse 15, Genesis 27, 15. Yeah, they are sacrificially equalized. 15 it says, behold, I am with you and I will, sorry, yeah. Is it that equalized sacrificially? Yeah, 15 through 18. Then Rebekah took the choice clothes of her elder son Esau, which were with her in the house, and put them on Jacob, her younger son. And she put the skins of the kids of the goats on his hands and on the smooth part of his neck. Then she gave the savory food and the bread which she had prepared into the hand of her son Jacob. So he went to his father and said, my father. And he said, here I am. Who are you, my son? Jacob said to his father, I am Esau, your firstborn. I have done just as you told me. Please arise, sit and eat of my game, that your soul may bless you. Verse 16, verse 17 inazungumzia the sacrifice that Jacob had to have in his hands in order to open the soul of his father for blessings. And one thing that Jacob was taught by his mother is that if your father chooses to curse you, that curse is diverted, it will come to me but not you. That curse, I divert it from you. You will be innocent. Let that curse come upon my life. Because Rebecca knew what I have done. Sacrifice diverges curses. That don't fear, as long as it is this measure of a sacrifice, your father cannot curse. He will only speak blessings. And if he curses, that curse will not rest upon you. Let it be mine. Unaweza ukaondoa laana kwa barabara ya maisha yako ukitaka. Unaweza ukaondoa laana. Unaweza kuhamisha a curse from your life ukitaka. Praise be to God. So they are sacrificially equalized. Another pattern is that they are covenanted by the anointing. Genesis 28, 11 through 19. Genesis 28, 11 through 19. He says, so he came to a certain place and stayed there all night, because the sun had set. And he took one of the stones of that place and put it at his head. And he lay down in that place to sleep. Then he dreamed, and behold, a ladder was set up on earth, and its top reached to heaven. And the angels of God were ascending and descending on it. Now, I will just cut across. Verse 15. Behold, I am with you, and I will keep you wherever you go, and will bring you back to this land, for I will not leave you until I have done what I have spoken to you. Then Jacob awoke from his sleep and said, surely the Lord is in this place, and I did not know it. And he was afraid and said, how awesome is this place!
This is none other than the house of God, and this is the gate of heaven. Then Jacob rose early in the morning and took the stone that he had put as it at his head, set it up as a pillar, and he poured oil on top of it. Hallelujah. He covenanted with the encounter by the anointing. And that's what the Bible says, do not let your head dry of the anointing. Then anointing was carried in a bottle. But in our times, anointing is carried from within. The Holy Spirit is the power giver. Jesus said, you will have power when the Holy Spirit will come upon your life. Holy Spirit is not the power of God. Holy Spirit is the power giver in God. The work of the Holy Spirit, it is to empower us in life, to empower our bodies. Paul says the Spirit quickens, to empower our businesses, to empower our kingdoms, to empower our influence, to empower our visions, to empower our callings. That is the work of the Holy Spirit. So we carry the anointing of the Holy Spirit upon our lives. When David was anointed, the Spirit of God came upon him. Before he was anointed, he was just but an ordinary man. But as soon as the anointing came upon him, the Spirit, meaning it is stamped, you become a king. And the Spirit moved from Saul. So means you can transfer a spirit from someone to another person. You can transfer, especially for assignment. Especially for assignment. Ile roho huwezi toa kwa mtu upeleke kwa mtu mwingine ni roho ya wokovu, roho ya neema, the spirit of grace, because there is a spirit of grace. There is a spirit of power. Ukisoma Isaiah 11, utaona the spirit of power. Roho ya wokovu huwezi kuhamisha kwa mtu, but unaweza kuhamisha roho ya assignment, utoe kwa mtu mmoja upeleke kwa mtu mwingine. That is kama huyo mtu amefail, and that is what God did. Aliambia Samuel, move the kingdom by the anointing from Saul to David. Move the kingdom, transfer. Saul ata remain kuwa Mwisraeli, but ata remain kuwa mfalme. Maandiko yanasema roho ya Mungu ikakuja juu ya Daudi na roho chafu kutoka kwa Mungu ikaingia Sauli. Si Bible inasema hivyo? Roho chafu kutoka kwa Mungu ikaingia Daudi, because God wanted to punish Saul. God wanted to punish Saul. Unaona watu hawajaelewa Mungu. Huyu Mungu watu wanasemanga, watu hawajamuelewa. Maandiko yanasema he creates evil and good, darkness and light, all he creates. The same God. So watu wengi wanajua Mungu upande mmoja. Mungu ni wa neema, Mungu ni wa rehema. Lakini Mungu huyu unastahili kumuelewa kila upande. Bwana apewe sifa. So akatilia mafuta pale, maana hakuwa na kitu kingine isipokuwa vimbo. Hakuwa na kitu kingine isipokuwa vimbo. Na akaongea na Mungu pale. Na kwa sababu ya anointing, maandiko yanasema jina ya pale ikabadilika. Na Mungu akakuwa na yeye. Kama kuna vitu haufai kupoteza katika maisha haya ni upako. Always the oil will make you be at the top. Ukichanganya mafuta na maji, ni nini inakujanga juu? Eh? Hata kama uliachia shule katikati. Ukichanganya, uchukue saa hii maji na uchukue petroli, uchanganye, ni nini itakuja juu? Ukichukua mafuta ya kupika, cooking oil, na uchanganye na maji, ni nini itakuja juu? Hallelujah. Anointing will always get you at the top. Anointing will always get you At the top, no matter how mixed up you are. Watu wachanganya, hata kama ni kazi watanganye, pata potea, pata potea, utapata kwamba wewe hujapotea. So the first thing that Jacob knew is that I carry oil. And on my way to and fro, I must rule. Because the work of the anointing, it is to put you above. Praise be to God. So it is covenanted by the anointing. Another thing, I'm about to finish. Another pattern, because I'm talking about Jacob's patterns of blessings. They are nurtured by service. People who don't serve, they cannot nurture the blessings of God. People who don't serve. And this calls for being responsible. Genesis 29:18 through 35. Jacob is blessed, but he is still working. He is still working at his father-in-law's business. Jacob is prophetically empowered to prosper, but is still, because every blessing has to be nurtured. Praise be to God. So he served there, and as he began to serve, the Bible says the man began to grow, even to outgrow his boss. Because the difference between Laban and Jacob is that Laban was rich, but he was not blessed. Jacob had lack, but he was blessed. So it was just a matter of connection so that blessings will begin to flow. By service, he said, I will serve in your house. I will serve in your house. So they are nurtured by service. Even in the church, people who do not serve, there is no way they can manifest. People who don't serve, they cannot manifest. Na hata kwa dunia, uajiriwe na mtu na ukose kutumika, utakuwa fired. Utakuwa fired na CV ianze kuharibika. Hallelujah. So this calls for being responsible. Inafika wakati ukikuja church unapata kuna kiti haijapangwa vizuri. Wewe usianze kuuliza nani alikuwa anapanga viti leo. Chukua hiyo kiti ipange wewe mwenyewe tu. Unakuja unapata kuna kitu haiko sawa. Be responsible. Is a servanthood spirit, which is a spirit of elevation and blessings. Praise be to God.
Amen.
This is what happens in the church. Mtu anaweza kuja church akiwa trillionaire na mwingine akuja kuwe akiwa maskini. But about a time unapata maskini amekuwa trillionaire na trillionaire amekuwa maskini. You know why? Because hizi sources zote za blessing kuna mahali zinastahili kukutana. Watu wengi walio na pesa in church wanatakanga kuja mahali vitu zimepangwa. And that is why I don't believe in that in this ministry. Mtu aliye na pesa, angalia wale watu wanakuanga na pesa mingi. Majority anakujanga church wa mwisho na anatokanga wa kwanza. Because they are wicked people. Ndio kitabu ya Yakobo inasema wale watu wanaona wakiwa matajiri wakikuja wasipewe kiti ya kukalia, wakalie miguu yao. Maandiko yanasema wakalie miguu yao. It is in the Bible. Hallelujah. Majority anakuja late because katika mindset yake ni kwamba anastahili kuwa served. Anaona vile ana control wafanyikazi nyumbani, kule kwa ofisi ndivyo ana control kanisani. Haiwezekani. Na naona many of them they are sick because it is a curse. They are sick. Ushajua kuna magonjwa haiwezi kuwa maskini. Lazima iwe tu mtu ambaye ni tajiri peke yake. It is a sign of a curse. Because naturally mtu ambaye na umaskini si kukosa pesa, ni ile hali ya kuona kwamba you need more. Na hiyo ndio ina call for mtu anaanza kuwa humble.
Utajiri ni ile hali, maana kuna maskini ambao ni matajiri. Ushaona maskini ambaye ako na kiburi? Maskini hata anatukana tajiri. It is a curse. Maskini atukane tajiri, it is a curse. Lakini tajiri anaweza tukana maskini. Hallelujah. It is a curse. So you nurture blessings by service. Na ile ingine inafuata ya sita, these blessings of Jacob, they are patterned by revelation and to manifestation. Genesis 31:10 to 12. Kuna ufunuo alipata Yakobo, ndio akaanza kufungua the womb of the blessings. Alitumika miaka mingi sana bila kuanza kuenjoy hizi baraka, lakini alipata revelation, akaona akiangalia mifugo ya baba yake, akaanza kuona kuna zile zinakuja kunjuana na hizi zingine, kwamba wakati wa kumate zile spotted na zile nono ndizo zinajuana na hizi zingine ambazo sio speckled, sio spotted. Kwa hivyo na maandiko yanasema kwamba kutoka hapo sikaanza kuzaana hivyo, maana tayari ameona. Shida ya maisha haya ni kuona. Ukiona vitu zinaanza kutiririka. Ndio Mungu akauliza Jeremiah, ni nini unaona? Ni nini unaona? Mungu akamwambia umeona vizuri. Yesu akauliza kipofu, ni nini unaona? Akasema naona watu kama miti. Na hufai kuona watu hivyo. Akaanguswa tena, akasema sasa naona clear. Kwa hivyo alipoona katika maono, baraka zikafunguliwa, zikaanza kukuja. Na ndio maana lazima uwe na ufunuo, si tu na kile unafanya, hata mahali unakifanyia. Ufunuo, the revelation of the ground and the revelation of your idea. Praise be to God. The blessings of Jacob. Another thing, they are blessings of dominion. And that is the last one. Genesis 27, 27 through that. They are blessings of dominion. They are blessings of dominion. Nitasoma tu verse 29. Let people serve you and nations bow down to you. Be a master, be a dominator, be a controller, be a ruler of your brethren. And let your mother's sons bow down to you. Cursed be everyone who curses you, and blessed be those who bless you. Now it happened as soon as Isaac had finished blessing Jacob, and Jacob had scarcely gone out from the presence of Isaac his father, that Esau his brother came in from his hunting. Unaona zile sekunde zimepitana kidogo, akimaliza tu mwenye baraka akaingia. Na maandiko yanasema Yakobo alikuwa amepiga hatua akaenda kidogo. Praise be to God. So hizi ni baraka za kutawala. Utatawala ndugu zako, utatawala mataifa, watu watakutumikia, watu watakuwa chini yako. Kwa lugha nyingine amemfanya pia mfalme katika hiyo familia. Na Isaka akiongea hizi vitu alijua Yakobo si just mtu, is a nation. Is a nation. Because kuna taifa la Edom ambao ni taifa la Esau na kuna taifa la Israel. Hatuzungumziangi Edom maana he was not blessed. Tunazungumzianga Israel maana ndiye alibarikiwa. Bwana apewe sifa. So hizi baraka ni baraka za kutawala. Kumbuka kuna utaratibu ule nimekupea. Kwanza, they are prophetic. Two, they are fatherly. They are fatherly. Three, nikakwambia they are They are equalized sacrificially. Four, they are covenanted by the anointing. Wakati watu wanaonanga na waanoint, wewe ukichukua kama kitu ya kawaida ya kidini haikusaidii. Ni vitu huwa nataka kupreserve zikiwa hai katika maisha yako ili sikuje kukusaidia. Bwana apewe sifa. They are nurtured by service. Mimi mwenyewe, what am I doing right now? I am serving because there are things I am carrying within me that I must work them out to manifest. Praise be to God. I have to serve because in the kingdom of God, God himself and alone is the boss. We are all workers. Praise be to God. They are manifested by revelation. Lazima utafute ufunuo, na revelation huwa inatafutwa. Maandiko yanasema Danieli akaambia akida, mfalme asikimbie kuua watu, atupee time, tunataka tuende tutafute tafsiri. Kwa lugha nyingine, we want to seek the revelation of what he is asking about. Revelation huwa inatafutwa. Farao akasema, ni nani atatafsiri hii ndoto? Akaambiwa kuna mtu, kuna secret revealer, dream interpreter, mtu ambaye anaweza commune na spirit ya watu ama ya Mungu, aeleze ni nini inasumbua. Ufunuo utafutwa na unatengenezewa mazingira. Acts 13 inasema walipokuwa wanaomba na kuabudu, wakiabudu na kufunga, Roho wa Mungu akasema, because that is what they were looking for, divine direction. Akasema nitengewa Paulo na Sila kwa ministry. Ufunuo utafutwa. Haleluya. Na hakuna mtu wa mwilini anaweza carry revelation, hakuna hata mmoja. Because revelation is a spiritual path. Haiwezi kubebwa na mtu carnal. Being carnal, it means everything you want to reason. There are things you don't reason with, you believe and move. Yesu akasema amebarikiwa yule ambaye anaamini bila kuona. Praise be to God. Now that's why devil wants to operate with logic. Una balance hii na hii sitaingiana kweli. Already you have lost it. Hallelujah. Na kitu ingine ni kwamba they have a pattern of dominion. Hakuna mahali utaenda ukaliwe. Na this is our position as a church. As a believer, this is your position. Wherever you go, make sure you get your way up to the top. Tusimame kwa miguu yetu. Tusimame kwa miguu yetu. Nataka tuende mbele za Bwana. Inua mikono yako juu. Usungumuze na Bwana kuhusu habari za baraka. Zungumza na Bwana kuhusu habari za baraka. Waambie Bwana kwamba mimi sijaokoka tu, nimeokoka kwa kusudi. Sijaokoka tu, siko kanisani kama kawaida. Siko kanisani kujaza viti, niko kanisani kwa kusudi. Siko tu hapa duniani kwa sababu ya kuwa duniani. I am here on earth for a purpose. And one thing I know, in Christ Jesus I am blessed. In Christ Jesus. Wala wako nje waingie, hakuna haja mtu kukaa nje. Enda tu mbele za Bwana. Waambie Bwana kwamba that I know in you I am blessed. In you I am blessed. I may not know many things, but one of the things I know in you is that I am blessed. For I have believed and received you, even your name. Unamwambia Bwana ya kwamba siku hii ya leo, baraka hizi, these patterns. A pattern is something that if you are not careful, if you are not wise, if you are not sensitive, you can miss it. A pattern can be missed. A pattern can get lost. In the name of Jesus. Unamwambia Bwana ya kwamba ninajua kuna package ya blessing.
Nothing frustrating like living on earth without realizing your purpose or even missing your pattern. You end up being in the discouraged and humiliated, disappointed. In the name of Jesus. As a church, we are blessed in the family line of Abraham. The blessings of Abraham, the blessings of Isaac, the blessings of Jacob. That Jesus, in thy word, I demand, I place demand of my divine location in the name of Jesus. That in the patterns of blessing, there is church patterns of blessing similar to those we have seen. Church pattern of blessing in the name of Jesus. That Lord, I want to locate my pattern of service. I want to locate my pattern of anointing. I want to locate my pattern of prophetic. I want to locate my pattern in the name of Jesus of sacrifice, revelation, a pattern of dominion. I want to locate it. I want to locate it. You are not just born again. You are transformed to be better. You are born again to make it. You are delivered from darkness to light. You are delivered from setback to succeed. You are freed from frustrations in the name of Jesus. You open your mouth that God, I claim my blessing in this commission. Kuna watu hawajui kuitisha baraka za huduma kwamba there is my package of blessing in this commission. Walipofika Kanaan, maandiko yanasema wana wa Yusufu wakaja wakumwambia Yoshua kwamba sisi tunataka sehemu katika nchi, tunataka sehemu ingine katika nchi, kwamba tulipokuja kwa nchi kuna sehemu fulani tulipata, tunataka sehemu ingine. Tulipokuja kwa nchi kuna baraka fulani tulipata, kuna baraka ingine tunataka. Tulipokuja katika nchi kuna vitu fulani hatukuwa nazo na tukapata, na tunataka zingine zaidi, kwamba sisi sehemu moja haitutoshi, sisi tuongezewe ingine. We are talking of Jacob's patterns of blessing. Unafungua kinywa chako, unazungumza na Bwana, and God is merciful. Kama ni mahali ulipitisha, ulikosea ile baraka, kama ni mahali ulikosea ile njia, unaambia Bwana, I want to be realigned, I want to be rearranged katika jina la Yesu. Vitu ambazo are not activated kwa maisha yangu, kama there is a pattern I am missing, because one thing I know, we are blessed as a church, we are blessed as a ministry, we are blessed as believers. But Lord, I don't want to continue suffering. Give me to locate the revelation of my life. Give me to locate the revelation of my business. Give me to locate the revelation of my destiny. Give me to locate the revelation of my family. Give me to locate the revelation of my service. What is it that which want me to do more better than I have been doing it in order to get that which I have not? In the name of Jesus, we thank you, Lord. We worship your mighty holy name. We thank you, Lord. We give you the praise. In the name of Jesus. In Jesus.